Mvua hainyeshi kutoka mwezi wa 4 mwaka jana mpaka mwezi wa 4 mwaka huu. Mvua huwa inasimama, lakini pia unaposaini mkataba unaelewa kwamba kuna mvua na kuna jua. Kwa nini unakubali mkataba? Si kama mnanielewa ndugu zangu.
Ndio.
Consultant naongea nawe kwa sababu ndio mshauri. Muwe mnafahamu mambo haya ya wananchi hawa.
Tunaumia
Kuna vitu hawa wakizungumza, wakiipiga serikali, kiongozi unaweza ukachukia, lakini wanachozungumza ndivyo ilivyo. Sasa ndugu zangu, hawa wa China hawa kuna muda walisimama kiukweli kabisa walikuwa hawajalipwa.
Ndio. Ndio.
Lakini tukawaambia hata kama hujalipwa wewe chukua hela popote kwa kuwa umesha saini mkataba. Sijui umeelewa mpaka hapo? Kwa sasa hivi nataka tuwatie adabu ili wahakikishe wanamaliza barabara kwa haraka.
Ndio.
Sasa jamaa, kwa hiyo mimi natembelea hapa, lakini nitakuja tena na tena na tena ili barabara iweze kukamilika.
Sawa. Ndio.
Tuko na mkubaliana mpaka mwezi wa 8 mwaka huu, ambayo ni miezi kama miwili iliyobaki au mitatu, hapa pote kwa kilomita 9 ziwe zimekamilika.
Asante.
Mmeelewa ndugu zangu? Na hiyo ndio tunayoifanya. Mimi kama mkuu wa mkoa natembelea mkoa mzima, na tumeanza na kule mjini, mabarabara ya Jangwani na mengine.
Kwanza ukiangalia aina ya material ambayo wanatumia hawa wakandarasi, haya material paki mvua ikinyesha yanarojeka, yanakuwa tope, jua likiwaka panakuwa dust. Na kama ukiangalia kiutaalamu, sijui wataalamu wenzangu hawa wa nani, sijui watazungumziaje, ukiangalia aina ya material haya wanayotumia sio sahihi kwa hata kwa ujenzi wa barabara hii hapa. Ndio maana mvua ikinyesha kidogo tu barabara yote inarojeka, hata kama amefanya compaction, hata kama amefanyeje, hata kama amefanya na hadi sasa sijajua consultant wa barabara hii na maengineer au material engineer walipitisha vipi hiyo material. Mimi naona shida sana sana inakuwa kwenye upande wa nini, wa material waliotumia kujengea barabara.
Kila mbunge akija anatuahidi tutapata barabara, matokeo yake hakuna. Mvua ikija ni adha, ni tabu. Sisi tunafanya biashara ndogo ndogo, tunalipa kutoka pale tu mpaka Kariakoo 1500. Hebu niambie mkuu wa mkoa, ni halali? Kila siku afu wamekuja wewe ndo wamejifanya kuchimba chimba hivi kusudi upaone pasafi. Lakini mishimo mishimo tunadondoka watu tena. Mzee kama mimi, haki ya Mungu ishadondoka mimi mwenzio. Ishadondoka na dola langu la samaki pale chali. Kwa hiyo tunaomba kama ni kweli basi wafanye kweli. Mkuu wa mkoa, mimi nakuaminia.
Mheshimiwa, changamoto ya mtaa wetu mitaro ya maji. Hizi barabara mara ya kwanza ilikuwa na lami safi mpaka nini mpaka Banana, lakini ile lami ilikuwa kidogo naona ilikuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo tulitegemea ndugu zetu hao watafanya ile zoezi haraka haraka, lakini shida kubwa ni mitaro ya maji. Ndio maana barabara ikawa haipitiki, gari zilikuwa zinanasa, bajaji ndio kabisa. Tunashukuru sana watu wa bajaji wamejitahidi sana, lakini madaladala ametukimbia. Sasa hivi yako wapi Buza? Madada, gari zetu zote za Kitunda zimehama. Kwa hiyo tunaomba sasa kwanza waanze na mitaro. Shida kubwa mitaro ya maji ndio changamoto kubwa hapo. Yaani ingekuwa na mitaro, yaani tusingepata shida.